BMG pamoja daima.
Leo kama kawaida yetu, kila baada ya miezi, kila baada ya kota moja tunakutana ili kutizama, je, robo iliyopita tumefanyaje na tunakokwenda tujipangeje, kuna mambo makubwa yapi yamepita na mambo makubwa yapi yanakuja. Leo kubwa ambalo tatumia kulisema ni swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao kimsingi kwa mujibu wa kanuni na sheria michakato imeshaanza, matayarisho yameshaanza. Lakini kwa nini leo nimeamua kusema na kutoa maelekezo mahususi? Kwa sababu kesho zoezi nyeti la uandikishaji wakazi na wananchi ambao ndio watakaopiga kura watakuwa na sifa za kupiga kura kama hawataondolewa kwenye mapingamizi hapo baadaye, linaanza kesho tarehe 8 mwezi wa 10 2019. Zoezi la uandikishaji linaanza ili mwisho wa siku tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu 2019 basi wananchi wajitokeze kupiga kura kutafuta viongozi wao kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji na mitaa. Sasa kwa mfumo wa nchi yetu, demokrasia yetu inaambatana na mchakato mzima wa maendeleo na ulinzi na usalama wa nchi yetu. Ndio maana katika ngazi husika viongozi hawa watakaochaguliwa ndio wanaotajwa kuwa kamati za ulinzi na usalama za eneo husika, kwenye kitongoji, kwenye kijiji, kwenye mtaa. Lakini mwaka kesho tutaenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais. Kwa hiyo tunapozungumzia kuimarisha utawala bora, ngazi hiyo ndio tunaanza sasa. Na matayarisho haya kuanzia kesho ya wananchi kuandikishwa kwenye daftari la wakazi na wananchi ili waweze kupiga kura, kupata sifa ya msingi ya kupiga kura, ya kuchaguliwa au kuchagua viongozi, ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaelekeza viongozi wote kwenye mkoa, lakini kwenye wilaya zetu, kwenye tarafa, kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye vitongoji, tukawajibike kuhakikisha tunatengeneza hamasa ya kutosha wananchi wetu wajiandikishe. Lakini la pili, kutoa hamasa kwa viongozi wengine wa kijamii ili kuhamasisha wananchi wajitokeze kujiandikisha. Lakini tatu, baadhi yetu tukiwa na wajibu wa kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa na usalama na utulivu ili wananchi waweze kutumia haki zao za msingi. Maeneo ni makubwa ya mkoa wetu, maeneo mengine tunayajua changamoto zake, na uzoefu unaonyesha kuna wakati mwingine wanajitokeza watu wachache wanaotaka kuvuruga mazoezi ya aina hii. Sisi kama mkoa, na nyinyi mtakumbuka, wakati wote tumekubaliana kwamba tutahakikisha mazoezi yote haya yanafanyika kwa amani na utulivu, ili kila mtu aweze kutumia fursa aliyopewa kikatiba na kisheria. Mtu akitimiza masharti, akiwa na sifa, basi aweze kutumia haki yake. Lakini vile vile tuna wajibu wa kuhamasisha wananchi kwenye wilaya, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, tutumie nyenzo zote tulizonazo kufanya hamasa ya wananchi kujiandikisha. Haya ni maelekezo. Ni maelekezo kwa sababu ni sehemu ya wajibu wetu. Kwa si mambo ya hiari. Tunapokuja kwenye mambo ya msingi, wala si mambo ya kukaa tukabembelezana. Wala mimi mkuu wa mkoa sihitaji kubembelezwa kwenye hili, ni wajibu. Sasa wajibu ni kipimo. Kwenye kutimiza wajibu wangu sihitaji kubembelezwa. Msaada zaidi mtu anaweza kunipa ni kunikumbusha. Sasa hapa tunachofanya ni kukumbushana kwamba huu ni wajibu. Sasa kila mtu atimize wajibu wake. Tuhakikishe wananchi wanapata taarifa kwa muda uliotolewa na wajitokeze kujiandikisha, na kusitokee namna yoyote ile ya kuwafanya wananchi wasiweze kutekeleza haki yao hii ya msingi. Sasa hili nilisema niliseme, na wote tutoke hapa tukiwa tunaelewana, kila mtu kwa nafasi yake atimize wajibu wake. Lakini kwa namna ya kipekee, wakuu wa wilaya, mnajua nafasi zetu. Nafasi zetu ni nyeti sana kwenye mazoezi kama haya. La kwanza, tukiwa kama wenye viti wa kamati za usalama, tuhakikishe maeneo yetu yako salama na wananchi wanapata fursa nzuri ya kujiandikisha. Lakini sio tu kujiandikisha kwenye hatua hizi za mwanzo, lakini mpaka wanapofika kwenye kupiga kura, basi fursa hiyo, mazingira yanakuwa ya amani na utulivu na kunakuwa na haki. Hilo ndio kubwa. Lakini mkuu wa wilaya manake ni mfumo mzima, sio mkuu wa wilaya kama mkuu wa wilaya. Wakurugenzi mna timu za watendaji. Kama ambavyo tumeanza kujipanga, tuendelee kuziimarisha ili haya tuliyokubaliana yaonekane, kwa sababu wananchi wanapokuwa wamejiandikisha wachache ni kipimo tosha kwamba kwenye eneo hilo viongozi hawajawajibika. Sasa usisubiri uambiwe, wewe mwenyewe kichwani mwako ujipime. Je, katika hili mimi natosha? Kwa hiyo tuwajibike. Tunategemea kwa makisio yaliyopo tupate wapiga kura si chini ya 1,666,100, sio chini ya hapo. 1,666,100. Sasa kila wilaya, kila halmashauri inajua makadirio yake. Sasa napozungumza kuwajibika ni kwenda kufanyia kazi hiyo working figure hiyo. Katika halmashauri zetu 8 na kata zetu 191, mitaa 346, vijiji 544, vitongoji 3448 kwa mujibu wa tangazo la serikali. Haya ndio maeneo yetu ya kufanyia kazi. Kila mtu anajua kwenye eneo lake ana idadi gani. Na mwisho wa siku vituo ambavyo tumeshaviainisha 4701 tuendelee, ambao naamini haya ndio yatakuwa maeneo ya kujiandikishia. Basi tujipange ili kwanza kusiwe na bugdha, kusiwe na mistari mirefu.
Tumefanya zoezi la kuboresha daftari la wapiga kura. Tulikuwa tunaona siku ya kwanza kulikuwa na kavurugu kidogo. Siku ya pili watu wakaanza kujiimarisha. Sasa tusisubiri, kwa sababu tunajua kesho tunaanza. Leo hii tujipange. Na mimi najua watu wameshajipanga. Siamini kwamba kuna mtu anaenda kujipanga leo. Ili wananchi wasifike pale wakawa na mistari mirefu, wakasubiri kwa muda mrefu, ikawakwamisha kwenye shughuli zao za kawaida za maendeleo. Tunachotegemea mtu ataenda, atapata huduma kwa haraka, atajiandikisha, ataondoka kwenda kwenye shughuli zake za kawaida. Zoezi hili lisigeuke kuwa kero. Kama tunataka kufikia malengo yetu, maana yake usimamizi uwe wa karibu kuhakikisha kwamba kila mtu anakuja kujiandikisha kwa wakati na anatoka kwenda kufanya shughuli zake za kila siku. Lakini tuhakikishe maeneo haya yanakuwa na utulivu na amani. Na mimi naelekeza mtu yeyote atakayetaka kuvuruga zoezi hili ili wananchi wasijiandikishe kwa utulivu na amani adhibitiwe. Kusiwe na mjadala kwenye hili. Lakini kwa wale ambao wako ndani ya utaratibu tuwasaidie. Lakini jukumu letu la kwanza liwe ni kutengeneza hali ya utulivu na amani ili wananchi wote waweze kushiriki vilivyo. Kwa mimi nategemea kuanzia kesho, kuanzia leo hii, wakurugenzi na wengine tutakuwa tumetawanyika na vyombo, magari ya matangazo yapite kuanzia leo hii. Sasa kama kuna mtu leo hii hajapanga kupeleka magari ya matangazo mitaani, hajapanga juma zima hili, wakati wote huo kujiandikisha kufanya hiko, manake anatupa ujumbe kwamba yeye amepanga kukwamisha zoezi hili. Ndio tafsiri yake rahisi, labda athibitishe vinginevyo, na sisi tutafuatilia hili. Lakini kuna haja gani ya kusukumana? Kwa nini kila mtu asitimize wajibu wake wa kawaida tu? Na hili sio zoezi kama msiba kusema eti limetushtukiza. Tunajua baadhi yetu tumeshiriki kwenye mafunzo, tumeshiriki kwenye semina, hatutaki kuwa limetushtukiza. Lakini mimi ninachofanya hapa kwa kuamini kwamba wenzangu wote tumejipanga kuwajibika kama tunavyotakiwa, najua tumejipanga kutekeleza hayo. Ninachofanya hapa ni kama kuwakumbusha tu. Kwa hiyo mimi niseme kwa hili la chaguzi katika mkoa wetu wote kwa pamoja kama mfumo na kwa wajibu wetu kwenye maeneo yetu tuhakikishe kwamba tunawajibika. Kwanza kutengeneza hamasa kwa wananchi, lakini pili kusimamia na kuhakikisha kuna ulinzi, amani, ili zoezi la kujiandikisha liwe na mafanikio makubwa. Mengine tuendelee kusukuma maendeleo kwenye sekta zote kama tunavyofanya kwenye elimu, kwenye kilimo. Tunajua tumepata changamoto ya pamba kwenye baadhi ya maeneo, tunamalizia ununuzi wa pamba, lakini wakati huo tunawajibika tena kurudi kwa wananchi kuwahamasisha ili uzalishaji wa pamba uweze kuwa mkubwa zaidi msimu huu. Pamoja na changamoto hizo. Changamoto ni sehemu ya maisha, na mtu mdhaifu tu ndio ambaye anakimbia changamoto, lakini mtu yeyote timamu changamoto anazigeuza kuwa fursa. Kwa hiyo twendeni tukapambane kwenye elimu. Tunajua tunaingia kwenye msimu wa mitihani. Natumaini kila eneo watu wamejipanga kuhakikisha kwamba mitihani na utoaji wa elimu unaendelea kuimarika na watoto wetu wanaendelea kufanikiwa. Kwenye usalama tuendelee kutimiza wajibu wetu. Kwenye afya tuendelee kuimarisha miundombinu na kusimamia miradi ambayo ina ufadhili wa serikali na ufadhili wa mapato ya ndani. Yote haya ni wajibu wetu. Baada ya kusema hayo, sasa tangaze kufungua kikao na sasa tuendelee na ajenda zinazofuata. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
BMG pamoja daima.